Biqawlihi innahu la yukhlifu almi'ada. Wa ju'ila almi'ada ismu dhati ma'nawi, yani mumkin istighfal ila asli, wa aslu mi'ada wa'ada hadha fi'lu thulathi mujarrad fazida fihi alifu min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalima wa aini alkalima lian yakuna masdar ala wazani fi'ala fasara wi'ada, thumma zida fi awalihi mim lian yakuna masdar mimi fasara mi'ada, thumma qulibat wa uhliya liannahu waqa'at ba'da al-kasr faasbaha mutasakinu bisukun fasara mi'ada, thumma zida fi awalihi alif wa lam lima'rifa fasara al-mi'ada, thumma udghimat fil aya fasara inna Allaha la yukhlifu al-mi'ada. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika al-karim Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa ba'd. Ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad, nitoe pongezi za dhati kabisa kwa waandaaji wa tukio hili kubwa kabisa, na kila ambaye aloshiriki Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila juhudi aliyoifanya. Na niseme tu kwamba zoezi hili ni kubwa na lina malipo makubwa, na tuendelee kuifanya hii kazi mpaka mwisho wa maisha yetu insha Allah. Ndugu zanguni, kwa muda mchache ambao mimi nitautumia, nimesikia hapa Saidina Al-Habib Luvanda amezungumza. Ni kweli tuna udogo wa umri, lakini tumekuwa tukikaa nao mashehe zetu hawa wazee wetu, tukibadilishana mawazo na yale machache ambayo Mwenyezi Mungu Subhana atakuwa ametujalia, basi nasi tunawekeza kuwetoa kwa watu ili aje kuwafaa na kutufaa hata baada ya kuondoka katika maisha ya dunia. Ndugu zanguni, leo mimi dawa yangu nitaielekeza katika jambo muhimu sana, na nitaomba utulivu na usikivu, kwa sababu namuomba Allah anipe taufiki kuzungumza hii dawa leo, kwa sababu ni dawa ina mazingatio makubwa sana. Mungu ajalie iingie katika vichwa vyetu na katika mioyo yetu tuweze kuyaelewa yatakayozungumzwa insha Allah taala. Dawa yangu ina anwani inasema da'watul matruk. Naam, tunaanza hivyo kwamba nitazungumzia da'watul matruk, ni dawa iliyotelekezwa. Nitazungumzia kunako dawa iliyoachwa, dawa iliyotelekezwa na jamii ya Kiislamu, pamoja na kwamba ni dawa yenye umuhimu mkubwa sana katika jamii, lakini jamii imeitelekeza hiyo dawa, imeiacha hiyo dawa, na leo nataka niikumbushe jamii insha Allah taala. Mwenyezi Mungu aniwafikishe insha Allah. Dawa hii ndugu zangu ni dawa gani? Ni dawa ya utatuzi wa matatizo yanayowakumba Waislamu na jamii nzima kwa ujumla. Hapa nataka tuwe makini. Nikisema hivi nina maana hii, katika dawa nyingi ambazo zimekuwa zikifanywa utaona zikizungumzia masala mengine, lakini kwa kiasi kidogo sana dawa zikielekezwa katika utatuzi wa matatizo ya umma, na hasa umma huu wa Mtume Muhammad. Na kama kuna zama ambazo jamii inahitaji dawa kwa kiwango kikubwa sana, dawa ya namna salama, ya njia salama ya utatuzi wa matatizo yanayowakumba wanadamu, yanayowakumba Waislamu, basi wakati huu kuna haja kubwa zaidi membari zetu mbalimbali ziwekeze katika kuelekeza njia salama ya utatuzi wa matatizo ya umma wa Kiislamu, kwa sababu bila kufanya hivyo hatari inaukabili umma huu katika masiku ya mbele, na ni hatari nzito zaidi. Jambo la kwanza, kutokana na dawa hii kuwa haipewi umuhimu zaidi, utaona ya kwamba Mwanadamu anapoingia katika matatizo akawa anazongeka au amesongwa na matatizo mazito, matatizo biakmaliha, kama ikiwa ni maradhi au haja za maisha au haja za kifamilia, ikiwa mwanadamu hajapata njia salama namna ya kutatua hayo matatizo yake, wallahi amini, huyo mwanadamu ikiwa ataambiwa kuna mahala utatuzi wake unaweza ukapatikana, hata kama isiwe mahala salama, atakwenda kutafuta salama yake. Nyie ni mashahidi, tunafahamu ya kwamba kuna Waislamu Dar es Salaam, wako wachungaji ambao hao wachungaji tumekuwa tunashuhudia umma wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu wanakwenda kuombewa, na kinachowapeleka kule ni nini? Ni matatizo waliokuwa nayo, wamekosa njia salama namna ambayo inaweza kutatua matatizo yao. Sasa wako tayari kutafuta njia nyingine yoyote, hata kama si salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio leo unajiuliza kwamba mji kama Kigoma ni mji wa Kiislamu, mji ambao una historia ya Waislamu, lakini wallahi ni miezi michache iliyopita tu alikwenda muombaji katika wachungaji Tanzania ambaye anaonekana kwamba yeye ana uwezo, alikwenda kuweka mkutano wake wa Injili Kigoma, tena katika mji wa elimu Ujiji, kitu ambacho kilishangaza. Katika mji wa Ujiji anaweka mkutano wa Injili na wanajaa watu waumini wa Kiislamu, kina mama wanaondoka na wao wanakwenda na mavazi yao ya Kiislamu, wanakwenda kupata maombi kwa mchungaji yule. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini unaweza ukasema kwamba tukawalaumu hawa kina mama. Lakini ndugu zangu mashekhe, ikiwa tutapeleka lawama kwa hawa kina mama na hawa waumini ambao wanakwenda kutafuta suluhisho la matatizo yao katika njia isiyoridhiwa na Allah, umewahi kujiuliza kwamba wewe shekhe, mimi shekhe, wewe ustadhi, je, umeweza kuwawekea watu njia salama ya kwenda kutatua matatizo yao? Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani yake ametueleza maisha yetu, hata ikifika sehemu Allah akafunga njia. Kanuni ya Uislamu, unamtaka Muislamu, ukifunga njia basi fungua njia. Kama njia hii ina maudhi, fungua njia yenye kheri. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema msizini, akazuia kuzini, wakati huo huo akasema oweni. Maana yake ni nini? Tendo la zinaa ni hilo hilo moja ambalo linapatikanwa katika uzinifu, linaitwa uzinifu kwa sababu linafanyika nje ya misingi ya sheria. Tendo hilo hilo likatengenezewa utaratibu bora kwamba oaneni muwe katika misingi mizuri ambayo Allah anaridhia, mtapata tendo hilo hilo katika njia salama. Msizini, oweni. Wakati mimbari za mashekhe zinaendesha dawa kwamba jamani, msiende kwenye shirki, jamani, msiende kuombewa katika maeneo ya maombi kwa wasiokuwa Waislamu ambao wanampa haki ya uungu asiyestahiki, msiende huko, mtakufuru, mtavua imani zenu. Wakati tunawaambia wasiende huko, tumewaambia waende wapi? Wakati tunawaambia wasiende kutatua matatizo yao huko ambapo Mwenyezi Mungu hapataki, tumewawekea njia salama, tumewaambia nendeni hapa, tumewaambia fanyeni hili. Huu ndio msiba ambao tuko nao, na nikwambieni, kama kuna jambo ambalo linaongeza idadi kubwa ya Wakristo katika umma huu, sio Tanzania tu. Leo kama Wakristo wanavuna idadi ya waumini wao kwa kiasi kikubwa sana, ni kupitia njia ya maombi. Ndio maana kila kanisa, kila mchungaji utasikia kazi yake kubwa yeye ni kuendesha maombi. Hapa nafanya maombi kwa watu wenye shida, na utaona kila watu wanaangalia kanisa gani lina fundi wa maombi, wanakwenda. Ndo njia pekee ambayo wanaitumia sana hawa jamaa kuvuna idadi ya waumini, na waumini wengine wanawapokonya kutoka katika Uislamu.
Kwa sababu gani? Hakuna njia salama ambazo umma umewekewa. Tusipoweka njia salama, tutakuwa tunawaita watu hayya ala sala, hayya ala sala, tunawaita watu, lakini baada ya hapo wanakwenda kuzivua imani zao kutokana na matatizo waliokuwa nayo. Wanahitaji watatue matatizo yao, lakini wapi? Kwa njia gani? Ikosekana njia salama, wako tayari kutafuta utatuzi kwa njia yote ile. Ndio maana nikasema ni da'watun matruk. Hii ni dawa ambayo imeachwa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, kwa faida tu, kwa muda huu ambao nitazungumza hapa, Mungu anawafikisha inshallah. Katika jambo la hatari, siku moja nawasikia watu wanazungumza, wanasema mashekhe wa leo hawasikilizwi na Allah. Mashekhe wa leo wakiomba dua zao Mungu hasikii, ukilinganisha na mashekhe wa zamani. Mashekhe wa zamani walikuwa wanaomba dua Mungu anasikia, lakini mashekhe wa leo Mungu amekataa kuwasikiliza. Wanaongea watu, mimi niko pembeni nasikiliza, maneno yale yananiumiza. Miongoni mwa hao wanaozungumzwa hawasikilizwi na Allah, mashekhe wa leo ni mimi na wewe ambaye tunazungumzwa. Mimi nikakaa kimya nasikia nipate faida. Kwa nini mashekhe wa leo wanasemwa hawasikilizwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na wanaozungumza hao ni kina mama. Mama mmoja anatoa mfano, anasema mimi hapa kulikuwa na mzee wetu fulani miaka mingi. Huyo mzee ilikuwa ukienda kwake akufanyia dua kidogo tu, basi wewe unakwenda unafanikiwa. Mashekhe wa leo unakwenda kwake anakusomea sana masaa mengi, na anakuambia njoo siku 7 au njoo siku 11, lakini pamoja na hayo haupati chochote. Yani Mungu amsikilizi. Sasa wanasema hii ni nini? Wanaambiana wenyewe. Mwingine anasema itakuwa mashekhe wa sasa wanatamaa, wanataka hela tu na sio kufanyia watu msaada. Kasema haya sasa tunashtakiwa hapa. Aha. Lakini wakati ukizungumza hayo, mimi nikajifunza kitu ambacho ndo nataka pia na wewe tushare pamoja. Nini tofauti ya wazee wa zamani kuwa wakiomba dua Mungu anawasikia haraka? Asante. Na nini tofauti ya mashekhe wa sasa kuwa wakiomba dua Mwenyezi Mungu anakuwa hatusikilizi kwa haraka? Sababu ni hii. Ndugu zangu, tuamini kwamba kuna kuomba dua na kuna kusoma dua, ni vitu viwili tofauti. Kuna kuomba dua na kuna kusoma dua. Kusoma dua ni kule mtu yoyote ambaye alipita madrasa akasoma Qur'ani anaweza kusoma dua, kwa sababu tayari anaweza kusoma Qur'ani, anaweza akamsomea mtu dua. Kuomba dua ni mtu kujua siri za uombaji, zile kodi, password maalum, siri za namna ya uombaji. Wazee wa zamani waliwekeza kuisoma Qur'ani, kujua zile password, namba muhimu, siri muhimu za aya, walizifanyia kazi wazee wa zamani, na ndio maana ikawa wana uwezo wa kuingia kwenye password maalum ya sura, wakaisoma sura fulani na matokeo yakapatikana haraka. Sisi leo ni wasomaji wa dua, wengi tunasoma dua, hatuombi dua, hatuombi. Siri ya uombaji hatujaifata. Kwa hivyo katika uombaji wa dua, Allah subhanahu wa ta'ala, tuamini ya kwamba Mungu ameweka majibu ya maombi katika sehemu kuu mbili. Ishike hiyo ndugu yangu. Allah anajibu sehemu ya kwanza, anajibu kupitia uchamungu. Sehemu ya pili, Allah anajibu maombi kupitia elimu, ilmu. Ndiyo maana utaona ukiwa mcha Mungu sana, mashallah, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao wacha Mungu. Tumekaa hapa ni kwa ajili ya ucha Mungu, kutafuta kheri ya Mwenyezi Mungu. Ukiwa mcha Mungu sana, tafsiri yake ni kwamba wewe unatengeneza urafiki na Allah, unajipeleka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi kwamba Allah anafika wakati anakuonea haya, Kwamba amekuagiza nenda kwenye mambo ya kheri, umekuja. Nenda katika ijtimai, umekuja. Anakuona uko hapa, anakuona uko kwenye funga, upo kwenye sala, kila maeneo ambako Allah anahitaji uwepo anakukuta upo. Mungu anasema huyu ananiitika, kwa nini na mimi nisimuitike lake? Hii ukiwa mcha Mungu automatically unapanda katika daraja ya uombaji, unatoka kwenye daraja ya usomaji unakwenda kwenye daraja ya uombaji. Wewe unakuwa ni muombaji ukiwa mcha Mungu. Lakini ucha Mungu leo, ndugu zangu, tuna mitihani mingi katika ulimwengu wa leo ambao unakuwa ni vikwazo vya kufikia daraja ya ucha Mungu wa sawasawa. Leo tuna matelefoni ya masimu haya yanatulazimisha tuseme uongo. Huko njiani, huko nyumbani kwako anakupigia simu mtu, shekhe uko wapi? Niko njiani nakuja. Niko njiani shekhe nakuja, wakati hata kutoka hujatoka. Tayari tunasema uongo kwa lazima. Tuna vitu vingi sana. Mtu mmoja akasema walii wa leo ni nani? Ni yule ambaye atakayeweza kufanya mambo haya, akiweza kustiri utupu wake dhidi ya mahala asiporidhia Allah, kwa maana uzinifu. Pili, akiweza kudiriki swala tano kwa wakati kila siku nyuma ya imamu, kila siku kwenye maisha yake. Tatu, akiweza kuchagua riziki ya halali, akawa anakula riziki ya halali tu. Nne, akiweza kujiepusha na kusema uongo katika dunia leo, huyu mtu ni walii. Lakini unaweza kujitahidi kwenye swala tano, hapa kwenye riziki ya halali, ifike sehemu uanze kuchuja kila kajambo, hii riziki imetoka wapi, wewe umetoka wapi, wewe nini? Ni hatari sana. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Basi tunakwenda kuangalia sehemu ya pili. Mwenyezi Mungu anajibu maombi kutokana na elimu, na haya ameyasema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametupa mfano wakati Nabiiullah Suleiman alipowaita majeshi yake, alipohitaji kuletewa kiti cha Balkis. Tumesoma taarifa kwamba Afritu minal jinni alisema ana atika bihi, alisema mimi nitaleta hicho kiti kabla haujasimama na kuwa sawa sawa. Qur'ani inasema, Allah anasema waqala alladhi indahu, qala alladhi indahu ilmu min alkitab. Hebu jifunze kitu hapa, sentensi hii itufunze kitu. Kwa nini Allah aseme qala alladhi indahu ilmu min alkitab? Kwa nini Allah aseme qala alladhi indahu taqwa? Akasema yule mcha Mungu sana. Mungu akusema mcha Mungu sana. Qala alladhi indahu ilmu min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, mimi nakuletea kiti kabla haujapepesa. Sasa ndugu zanguni, kupitia ilmu ndio utaweza kujua zile kodi za Allah. Lakini nikwambieni, sisi ambao tumekaa hapa katika wakati huu, nakwambieni jambo moja ambalo linasikitisha mno sana. Sisi ambao ndio tunamtangaza Allah kila wakati na kuisoma hii Qur'anul Karim, wallahi tunamtangaza Allah kwa maneno, lakini vitendo vyetu, kuna wakati vitendo vyetu vinaonesha hiyo Qur'ani yenyewe hatuiamini. Kwa mfano, tumeona huyu Mungu anamsifu na kamzungumza kwa heshima, kamlindia jina lake, katumia dhamiri qala alladhi indahu ilmu min alkitab. Hii ni heshima. Mwenyezi Mungu akimheshimu mja wake huwa anamhifadhi jina lake. Ndio maana mtume wetu Muhammad ni miongoni mwa mitume bora ambao Allah amehifadhi jina lake, amelitaja sehemu nne tu kama sijakosea kwenye Qur'ani nzima. Amemheshimu sehemu zingine kamwita kwa dhamiri ya ayuha nabii waqala rasul, sio kama walivyo mitume wengine, Nabii Musa, pengine Isa, pengine Suleiman, ambao wao Mungu aliwatamka mara nyingi kwa majina yao. Mtume wetu Muhammad, Allah kwa daraja yake ya kuwa ni kiumbe mwingine ambaye Allah kamtukuza zaidi, sehemu nyingi alisema naye kwa dhamira ya ayuha nabii, kaongea hivyo ikiwa ni taadhimun la, ni kumheshimu Mtume Muhammad. Allah anasema waqala man indahu ilmu min alkitab, anamheshimu. Wanazuoni walivyokwenda kutafuta ni nani, wakamkuta ni Asifun Barkhaya.
Huyu alikuwa ni mwanadamu, mwanadamu ambaye alifanya maajabu